Na kama nilivyokuambia awali, tutakuwa na wageni tayari. Tuko na RTO mkoa wa Arusha, SSP Zauda Mohamed, lakini pia tuko na Veronica Ignatus ambaye ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha, pamoja na kaka yetu John Martin ambaye pia ni kaimu mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Kubwa zaidi ni tunaangalia ni kwa namna gani basi ajali za barabarani ambavyo zinaweza kuathiri wanawake pamoja na watoto. Tunaanza na RTO mkoa wa Arusha, karibu sana.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Zauda Mohamed, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Na leo hii tumekuja na mada hii mahususi, ajali za barabarani zinavyoweza kuathiri wanawake na watoto. Kama unavyojua tunaelekea katika maadhimisho yale ya kitaifa ya siku ya wanawake duniani, na kitaifa yataadhimishwa katika mkoa wetu wa Arusha. Na ndio maana tumekuja na mada hii mahususi sana ya kuhusiana na wanawake na watoto, jinsi namna gani ajali zinavyowaathiri.
Sawa.
Na kama unavyojua, wahanga wakubwa wa ajali hizi ni watoto na wanawake. Na vyanzo vikuu vya ajali za barabarani, tukianza na hivi vyanzo vinaweza vikawa ni binadamu mwenyewe, yani dereva anaweza kusababisha, lakini pia chombo au mazingira, yani barabara na hali ya hewa. Hivi ndio vimekuwa vyanzo vikuu vya ajali za barabarani zinavyopelekea madhara makubwa kwa wanawake na watoto. Lakini pia tunapoelekea katika hiyo wiki ya maadhimisho, mimi nitajikita katika wiki hiyo, na sisi jeshi la polisi na wenzetu wadau mbalimbali kama tulivyokuja leo hapa, mabalozi wa usalama barabarani wa mkoa wa Arusha na wengine mikoa ya jirani, tutakuwa pamoja katika maeneo ambayo yatakayotengwa ya uelimishaji, kwa sababu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 ni wiki ya uelimishaji ya wananchi. Kwa hiyo kutakuwa na wizara mbalimbali, kutakuwa na wadau mbalimbali mkoani hapa Arusha kuelimisha. Na sisi jeshi la polisi tutaelimisha. Tunajua wanawake wengi na watoto wale waume zao walioathirika kwa ajali au ndugu zao walioathirika kwa ajali wanahangaika kupata haki zao. Kwa sisi tutakuwepo pale kuwaelezea taratibu za kuweza kupata hizo haki zao, lakini pia kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva, lakini kwa watumiaji wengine wa barabara. Kama unavyojua kuna makundi matano yale ya watumiaji wa barabara. Kwa hiyo tutakuwepo pale katika hayo mabanda kuelimisha. Kwa mimi nitoe wito tu kwa wananchi hasa wa mkoa huu wa Arusha, wilaya zote waweze kufika, wale wenye changamoto mbalimbali kuhusiana na usalama barabarani, labda kuna kesi zao wanaenda katika vituo vya polisi labda wilaya fulani wanakosa majibu, basi wawepo pale. Nitakuwepo na timu yangu kuweza kuwahudumia, kusikiliza kesi hiyo ilihusiana na nini na wapi wamekwama, ili waweze kusonga mbele, waweze kupata haki zao.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali mko kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Na hapo umegusia kitu kizuri kwamba kuna wanawake ambao pia wanapata changamoto, pengine waume zao, familia zao zimeathirika na ajali za barabarani, pengine hata kupoteza mali au kupoteza uhai. Wamefuatilia kesi wameshindwa, ama mwingine hata hajawahi kufuatilia wala hajui atafanya nini. Basi jeshi la polisi mko kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, lakini pia kuweza kuwasaidia kwamba hizo changamoto zao zinaweza kutatulika kwa namna gani. Unapotoa wito huu, pengine wanatakiwa kufika eneo lipi ambapo kutakuwa kuna mabanda?
Mpaka sasa eneo lililoainishwa ni pale mbele ya ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pale yatakuwepo mabanda yanayotoa huduma, elimu mbalimbali. Yaani kwa mfano Wizara ya Ardhi watakuwepo pale, na sisi Jeshi la Polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani, wadau wengine, pale kutakuwa na uelimishaji. Lakini kuna eneo lingine limepangwa la burudani kule katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid nyuma, katika ile mitaa inayozunguka mitaa ile kutakuwa na mambo ya burudani. Lakini uelimishaji umepangwa kutafanyika katika barabara zile mbele ya ofisi ya mkuu wa mkoa pale. Kwa hiyo tutakuwepo pale muda wote wa mchana kuelimisha. Kwa hiyo mimi nitoe wito, manake kwa kila siku changamoto ninayoipata ofisini kwangu ni wanakuja watu wengi hawaelewi taratibu hizi za kufuatilia madai yao yale.
Binafsi hata mimi sijui hizo taratibu. Ndugu yangu amepata ajali labda, ama mume wangu amepoteza ajali, amepoteza maisha. Sijui natakiwa kufanya nini hapo katikati.
Ndio, ni kweli Kwanza kabisa ajali inatakiwa iripotiwe, na hii ni changamoto kubwa. Tunakutana na watu wanakuja baada ya miaka 4 ajali haijaripotiwa kituo cha polisi. Kwa hiyo tunawaelimisha nini cha kufanya, lakini wengine wamepitia taratibu zote lakini kwenda mbele hawawezi. Kwa ndio maana wamekwama.
Wamekwama.
Kwa ndio maana nasisitiza wafike katika maeneo hayo. Lakini hata kama baada ya hapo au kabla ya hapo wanaweza kufika katika vituo vyetu vya polisi, basi tukaweza kuwaelezea taratibu waweza kufanikiwa kupata mafao yao.
Mahusiano ya siku ya wanawake duniani, lakini pia ajali jinsi ambavyo zinaweza zikamwathiri mwanamke na mtoto, ungetupitisha kidogo, kwa nini mwanamke na mtoto? Au ndo tunamwachia Vero?
Asante sana.
Ratio tunaweza tukamruhusu tu kwamba amekuja hapa kutoa wito na kutuambia kwamba wenyewe watakuweko pale kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri, kutoa maelekezo, lakini pia hata kuwasaidia wahanga ambao watakuwa wamepata ajali za barabarani, lakini pia hawajui ni kwa namna gani ambapo wanaweza wakapata haki zao ambazo wanastahili kuzipata.
Ndio. Ndio.
Sawa, karibu. Kama nilivyokuambia tuko na RTO mkoa wa Arusha SSP Zauda Mohamed, lakini pia tuko na wadau akiwemo Veronica Ignatus ambaye ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Karibu sana Vero, tunataka utupitishe hapa kwenye ajali za barabarani jinsi gani ambavyo zinaweza zikamwathiri mwanamke pamoja na mtoto tukiwa tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani.
Asante sana mtangazaji, kama ulivyokwisha kunitambulisha ndilo jina langu, lakini pia tumwangalie kwanza huyu mwanamke ni nani?
Ni nani?
Ehe. Mwanamke ni mwanadamu wa jinsia ya kike, kwa maana anafaa kuwa mke, ndio sababu kwa kawaida anaitwa hivyo, alifikia utu uzima au walau amebalee. Lakini huyu kabla ya hapo huwa anaitwa mtoto wa kike, binti, mwanamwali au msichana. Baada ya kupata watoto anaitwa kwa kawaida mama, ambalo ni jina la thamani na heshima kubwa katika utamaduni wa aina nyingi za Kiafrika au dunia. Sasa tunaangalia swali lako lilo niuliza moja kwa moja kwamba ni namna gani, kwa nini tumeangazia sana kuhusiana mwanamke na mtoto kwenye changamoto za ajali za barabarani. Huyu mwanamke ndiye mlezi wa familia.
Okay.
Mwanamke huyu mara nyingi anaishi na watoto. Mara nyingi mwanamke huyu muda mwingi atakuwa ofisini anafanya kazi, lakini muda huo huo akili yake yote iko kwa watoto. Mama ndiye anayekaa kwa muda mrefu na watoto, afanye naye homework, amwangalie mtoto amepata changamoto hii hii hii. Lakini mwanamke huyu huyu anajishughulisha. Wewe unaweza ukawa shahidi kwamba mwanamke huyu ataamka saa 9 usiku au saa 8, atakimbizana. Kama ni mfanyabiashara atatoka, ataenda masokoni. Akienda sokoni atanunua bidhaa, ataleta, atakuja kuuza. Yote hii ni kujishughulisha kuhakikisha familia inaenda. Na ukizingatia kwenye tamaduni zetu za Kiafrika tuseme, asilimia kubwa wanawake ni watafutaji. Hata katika mkoa wetu tukiangalia, wanawake wengi ni watafutaji. Kwa hiyo huyu mama anapopata ajali ya barabarani, cha kwanza kinachoathirika ni familia.
Familia. Familia ni kina nani?
Familia. Familia ni akina nani? Tukiangalia familia ni jamii kwa ujumla inayomzunguka, ile ambayo ameitegemea, kwa mfano watoto wake. Kuna wanawake ambao ni walezi wa familia. Nikisema hivyo unaelewa. Baba yupo, lakini ukuta huyu mama ni mtafutaji. Baba yupo anatafuta, lakini huyu mama ndo wakati mwingine ana play role kubwa, tunasema anacheza uwanja mkubwa huyu mama. Sasa anapopata ajali ya barabarani, wakati mwingine ile ajali inaweza ikampelekea akapata ulemavu wa kudumu, au huyu mama akapoteza maisha. Anapopoteza maisha huyu mwanamke, tayari watoto wanakosa uangalizi,
Familia kwa ujumla tayari inatetereka. Jamii kwa ujumla ambayo ilikuwa inamtazama inapoteza matumaini.
tayari inatetereka kabisa. Na ukizingatia kwamba unapomwelimisha mwanamke unaelimisha jamii nzima. Mwanamke tunasema moyo wa mwanamke upo kwa watoto na jamii inayomzunguka. Na mwanamke ukitaka kuelewa, mfuatilia tu mwanamke. Hata ukimkaribisha lunch mahali, anakuambia oh, Mimi nina haraka, unaweza ukafunga. Sio kwamba unaweza ukafunga, anataka kwenda akale na watoto wake. Hivyo unanielewa? Nina haraka, lakini unaweza ukafunga.
Mm. Mm.
Yaani huyo ni mama mwenye watoto anataka kuwahi watoto wake akale na watoto wake.
Na watoto wake.
Ndio maana anasema moyo wa mwanamke upo kwa watoto.
Kwa hiyo kumbe wakati mwingine wanawake tunapofunga chakula sio kwamba tunafunga kwamba tuna haraka, tunataka tukashirikiane na watoto wetu kile chakula.
Sio soko hatuna haraka na watoto wetu. Mwanamke yaani akiwa anakula kama amekaribishwa, akiwa anakula moyo unamuuma.
Mm. Mm.
Nakula mimi, watoto wangu wanakula nini? Hivyo unanielewa?
Mm.
Yaani anawaza, mimi ninavyokula hapa, wale watoto wangu. Yaani anawaza direct, moyo wake huko kule. Sasa huyu mama anakaa na watoto muda mrefu. Tunaenda atupotezi nani point yetu kwamba kwa nini ajali hizi zinaonekana zinaathiri wanawake na watoto. Kama alivyokwisha kutangulia RTO, amesema kwamba wahanga wakubwa wa ajali ni wanawake na watoto.
Mm.
Kwa sababu huyu mama muda mwingi anakaa na watoto. Aha, utaangalia jinsi ambavyo anapopata ajali, anapata ile, anakaa hospitali muda mrefu, tayari watoto wanakosa uangalizi, tayari ule ukaribu, uangalizi wa watoto, kwa sababu mama ni mlinzi, mama ni mwalimu, mama yani si tumwekeje huyu mama?
Mm.
Ni aelezeki, ni mtafutaji, mama ni anaitizama familia it's like watchdog, mama muda wote yuko punctual kwa ajili ya watoto.
Haelezeki. Mm. Mm. Mm.
Anapopata tatizo, familia sio watoto tu, hata jamii inayomzunguka inakuwa imeathirika kwa asilimia kubwa.
Inakuwa imeathirika. Mm.
Alafu kingine, huyu mama anapata changamoto anapopata ajali za barabarani, tayari kisaikolojia anaathirika, anaathirika kimwili, uchumi unaathirika, unayumba.
Ameshaathirika. Mm. Mm. Na yumba.
Kuna watu nyuma yake. Mwanamke anapofanya biashara, hata kama mwanamke anauza nyanya pale sokoni, kuna kundi liko nyuma yake linamtegemea, linamwangalia huyu mwanamke mpambanaji.
Mm. Linamwangalia.
Kwa hiyo lile kundi linalokuwa nyuma yake wameshazoea, mama fulani unaenda sokoni, naomba na mimi nichukulie matunda, nichukulie mboga.
Mm. Matunda, nichukulie mboga. Mm.
Tayari anapopata ajali huyu tayari ameshaathirika.
Ameshaathirika.
Yani
Na pengine huyu anayeathirika ana majukumu yake mengine ambayo yanakuwa yako covered na huyu ambaye ameathirika.
mengine yes, yani mwanamke huwa mwanamke tunasema tumuite nani, kiungo mkabaji kwenye mpira, mimi sio nani sana, lakini huyu mama anacheza uwanja mkubwa.
Mm. Mm.
Yuko pale sokoni, lakini anawaza mzigo ulioko soko la Maimoria utakuwa umefika kweli?
Hivi utakuwa umefika kweli?
Na yule ule ulikuwa unatoka Kigoma, yule dagaa zile, sasa nitafanyaje?
Mm.
Ngoja nipige simu. Yaani kwa wakati ule ule yuko sokoni, yupo anashughulika na huku kwingine.
Mm.
Kwa hiyo tunaposema huyu mwanamke anapopata ajali za barabarani, tayari uchumi wa taifa sio kwa kwake tu, hata wa taifa unayumba, kwa sababu ni mwanamke mpambanaji.
Mm. Mm. Okay.
Anapoathirika kisaikolojia, anaathirika kimwili, kiuchumi na katika mazingira yote unamuona bado huyu mwanamke ni tegemezi kwenye jamii nyingi.
Mm. Mm.
Hatumkatai baba, mwanaume ni mtafutaji, lakini wanaume wengi tu wa kweli sio wakaji na familia.
Hawakai na familia.
Tumezoea kwamba wanaume wengi wanaambia wewe, ukileta ukorofi ngoja baba yenu aje.
Yeye akiacha hela ya matumizi hapo ameondoka.
Sio ngoja baba ameondoka.
Nilikuwa najaribu kuvaa hiki ambacho nakizungumza.
Ndio.
Wote tunaweza tukawa tunaamka na waume zetu au kina baba, tunaweza tukaamka wote saa 11.
Ndio.
Yeye akiamka atataka kunywa chai, nguo zimepigwa pasi, maji ya kuoga, ataondoka.
Ehe. Sawa.
Hizo kazi kwanza awali atafanya mama. Atahakikisha baba amekula, amekunywa, ameoga, ameondoka. Watoto wamekula, wamevaa uniform, wameenda shule, hata pengine anawapeleka.
Amevaa vizuri tena, wakati mwingine na mafuta hajapaka, unamsisitiza paka na mafuta, basi baba, mwili si wako.
Ehe, Ni kichwa hicho cha huyo huyo mama mmoja. Haya, ameshatoka hapo, watoto wameshaenda shule, atadeki, ataosha vyombo, atakuja kazini.
Ndio.
Hapa mi niko nawaza mchana wanakula nini, lakini saa hiyo hiyo nawaza pia usiku tutapika nini.
Wanawaza ni uko kazini. Ndio. Asubuhi mtaamka nini chai?
Wakati huo huo nimeshampigia dada hao watoto wamerudi, ni mwanamke huyu akilala pale ndani inakuwaje?
Mmoja. Yaani achana na ajali za barabarani, aumwe tu kichwa mama pale nyumbani, ameumwa tu ameenda kupumzika.
Mm. Mm.
Kwanza utashangaa watoto wote wanasema mami inakuwaje? Ni nini?
Mm.
Baba mwenyewe anaanza mwanaume, kuna wanaume tuwape maua yao wanao wenye akili njema, tuseme tu hivyo, sio kwamba tunawaka.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema jembe langu linaumwa limelala.
Limelala. Mm.
Ukiona jembe langu limelala, jua kweli limekabika kweli, limekamatika.
Mm. Kuna baba alimfukuza mke siku ya kwanza tu, hata kazini alishindwa kwenda.
Ndio. Yani unakuta yule mwanamke ana play part zote.
Mtoto wake akawa anatuhadisia, maana ni rafiki yangu, yani mama wa hiyo familia ni rafiki yangu. Akaniambia mtoto wake wa darasa la 5, anamwambia baba, maziwa yanamwagika huko, kuna watoto hawajavaa huko. Akamwambia naomba nikusaidie, kuna nini kuangalia huko Jikoni, yani ameshachanganyikiwa.
Awe. Hajazoea.
Lakini mama atachemsha haya maziwa, watoto, na hakuna kinachoharibika.
Ehe. Na wakati mwingine hapo, mtangazaji, nikwambie, anaweza mama akawa yuko pale kitandani amelala, lakini bado anatoa maelekezo.
Ataamka, pengine hata wakati mwingine anaamka kumwambia hapa hapaendi hivyo.
Hapaendi hivi, fanyeni hivi, nendeni kwa mama fulani mkachukue hela niliweka pale, nendeni mchukue mzigo sehemu fulani, nendeni, atawaelekeza. Yuko hospitalini, wakati mwingine amewekewa jiwe mguuni. Kwa hiyo tunaona hizi athari za ajali za barabarani zinavyoweza kuathiri sio kwa ujumla, yani maana inagusa mama, watoto, familia, kwa wanaomtegemea kote, na hii inagusa pia taifa.
Jamii kwa ujumla.
Uchumi wa taifa unayumba kwa sababu mwanamke anapopata ajali barabarani. Na nini tunachosema, lengo letu kubwa la kuja sio kwamba tunawakandi ya wababa, hapana, ni watafutaji.
Hapana.
Tunasema hivi, kina mama
Tumlinde huyu ambaye anaweza kucheza kwenye nafasi zote.
Yes. Na tunasema kwamba kina mama mnapoenda kufanya shughuli zenu za kibiashara, mnaamka saa 8, mnatuandaa watoto, mnaandaa kila kitu na kisha mambo yamekuwa sawa. Wakati mwingine kina mama hawa sasa unakuta yale magari yanayobeba ile mizigo, unakuta na yeye mama yuko katika juu kule, tena amekaa kwenye chuma amening'inia, sicheki kama mazuri huyu, unakuta ehe, amekaa hapo kwenye guta, magunia yamepangwa, afu amekaa hapo na anasema "Wewe," na miruzi anapiga, anasema wai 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 wai, nachelewa.
Amekaa juu, amening'inia. Kama ni guta unakuta amemning'inia.
Yeah, that's it. Yaani ni mama anataka kuwahi sokoni na simu ni nyingi, wakati mwingine anajisahau, yuko na simu anaongea, anataka kusema jamani, uko sokoni vipi hapa kwenye hicho kilele limechangamka likoje?
Soko leo limechangamka au limechafuka?
Yaani yuko amejisahau, amesahau kwamba yule dereva wa guta ni binadamu, anaweza akapanda tuta ikasababisha ajali, aidha akapoteza maisha au akapata ulemavu wa kudumu.
Yeye ana ajali au akapata ulemavu wa kudumu.
Ukija tena kwenye bodaboda, ni shahidi nyie, hata msikilizaji wetu anayetusikiliza, huyu mama unakuta amepanga mizigo kwenye bodaboda mpaka unajiuliza alikaaje pale huyu mama hivi, amepandaje?
So aliruka au aliwekwa pale juu.
Au aliwekwa pale juu? Yaani unajiuliza alikuwaje?
Kapanga magunia, alafu yeye amesimama mpaka amekuwa ile level ya yale magunia.
Magunia yale magunia, amesimama hivi, yani mpaka
Yaani unakuta yeye amesimama, alafu magunia naye amesimama, alafu dereva ndo kazi yake kuendesha, kama ni pikipiki, kama ni guta, lakini ukiangalia kitu ambacho kimemshikilia yule mama hakipo.
yuko pale juu hana hakipo. Wakati mwingine mabega ya dereva yuko chini zaidi kuliko hata yeye amesimama wima. Wakati mwingine unaweza kuangalia, hatufurahi, tunasemea, ila sasa sisi tuna kwa ajili ya kutoa elimu sasa kwa ajili ya hawa wazazi wa mama zetu.
Hatucheki, hatufurahi, tunasikitika. Tutarejea.
Sawa kabisa.
5.
Kama upo jijini Arusha na unapenda kufanya mazoezi, sehemu ni moja tu, Brotherhood Fitness Club. Hii ni jimu ya kisasa zaidi jijini Arusha iliyo mtaa wa Jakaranda, jirani na shule ya Uhuru. Kwa gharama nafuu kabisa, utafanya mazoezi ya kila aina chini ya uangalizi wa walimu mahiri wa mazoezi. Utapata mazoezi kama vile weight training, aerobic, cardio na pia kuna personal training kwa watakaohitaji. Siku za mazoezi ni Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 usiku, na Jumapili ni kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tahadhari zote dhidi ya ugonjwa wa korona zinazingatiwa kikamilifu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765551552 au tembelea ukurasa wetu wa Instagram @Brotherhood Fitness Club. Wote mnakaribishwa. Brotherhood Fitness Club, mazoezi ni afya.
Nimekwambia mimi bingwa wa kucheza bao hapa mtaani.
Una bahati tu leo, ila hujamzidi Adamu.
Mbona Adamu simuoni?
Ameenda kliniki, nimepishana naye na mkewe nilipokuwa natoka kliniki.
Mke wa Adamu ni mjamzito, mbona hata mimba haionekani? Anawahi nini?
Ni muhimu mwanamke kuwahi kliniki mara tu anapogundua ni mjamzito ili kufuatilia maendeleo ya ujauzito na kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Mke wangu ni mjamzito wa mwezi mmoja, ina maana anatakiwa aende kliniki?
Hongera, ndiyo mnatakiwa muende.
Nitaweza kweli?
Mbona mimi na Adamu tumeweza? Ukifanya hivyo utalinda afya ya mkeo na mtoto aliye tumboni. Kila mwanaume anayejali familia yake anafanya hivyo.
Aha, asante kwa ushauri wako. Sasa naona kwa nini ni muhimu. Nitaenda kliniki na mke wangu.
Hapo ndo utakuwa bingwa.
Wanaume, hakikisha unakwenda kliniki na mwenza wako mara tu anapojihisi ni mjamzito na atimize mahudhurio yote kama anavyopangiwa na mtaalamu wa afya kipindi chote cha ujauzito ili apate huduma zote za kiafya.
Tunza afya yangu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Saa 24.
Haya.
Haya, msikilizaji, bado tunazidi kusonga mbele tukiwa tunaangalia ajali za barabarani, jinsi ambavyo vinaathiri wanawake pamoja na watoto, na tumeshatoka kuzungumza na RTO mkoa wa Arusha SSP Zauda Mohamed, lakini pia tuko na Veronica Ignatus, mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha, pamoja na kaimu mwenyekiti wa mabalozi usalama barabarani mkoa wa Arusha Bwana John Martin. Tulikuwa tunazungumza, tulifikia pale ambapo wanawake wamekuwa kama wanaume, hawajali tena maisha yao, wanapanda kwenye vyombo vya usafiri wakiwa wamebeba mizigo, lakini wakati mwingine wanasahau kwamba wamejishikiza kupitia kitu gani, na wakati huo huo wakiwa wanaendelea kupiga simu ama wakati mwingine kupiga stori na kuweza kujisahau hata kulinda maisha yao.
Ndio. Basi ndio maana tunasema hii wiki sisi lengo letu la kuja kutoa elimu ni kwamba tuwaambie hawa mama, ni kweli mnatafuta. Ni kweli mnatafuta kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wasome, kwa ajili ya watoto wavae, wale na jamii inayozunguka na watu walioko nyuma yenu. Lakini pia ni muhimu kujali uhai wenu. Biashara vyovyote, bidhaa zinaweza zikapotea ukatafuta zikarudi, lakini uhai unapoondoka haurudi.
Unapopata ulemavu wa kudumu pia
Pia imetoka hiyo, unakuwa mlemavu wa kudumu, alafu kwa sababu tu haukuwa makini kwenye kupanda kile chombo cha moto. Acheni basi mama zetu kuning'inia kwenye hizo chuma huko juu. Wananing'inia mle juu, yani wanakaa mle juu kwenye hivi kweli mama jamani, mizigo imepangwa mle kwenye kile kwenye ana hela boda mbili, hela boda mbili.
Uhai wako kwanza, kwa sababu hapa tumetoka kuzungumza kwamba mwanamke akiathirika jamii nzima imeathirika.
Uhai wako ni wa thamani. Imeathirika.
Mwanamke akipata ulemavu tayari familia imeshapata shida, imeshaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo kwa ajili ya kuepusha familia na jamii kupata matatizo kwenye usalama barabarani, wanawake tujithamini. Mimi kuna sehemu huwa napita asubuhi, nakuta walimu wanaenda, nafikiri ni Longido au kabla ya Longido, hakuna usafiri, unakuta wamening'inia kwenye hizi semi trailer.
Aha. Yes, mnaona sasa ile kuning'inia vile. Mwanamke kwa asili anachoka mikono. Unajua Mungu alivyotuumba wanawake tulivyo. Ni tofauti na stamina alionayo mwanaume. Sasa wewe unakuta mama yuko pale juu. Tena wakati mwingine mimi kuna mmoja niliangalia walikuwa wanaenda soko fulani sitalitaja. Hivi unajua nilishangaa nikauliza ile ni wakina mama wale?
Wananing'inia wamekaa juu.
Wamekaa juu wanapiga miruzi.
Hata ukipita sehemu za Moshi au sehemu za masokoni,
Masokoni unakuta wamepaki mle juu wamepakia.
wamekaa juu wamening'inia, tena wengine hata kulala wanalala.
Wanalala kabisa. Sasa tunasema hivi, tunawashauri sisi akina mama tuna umoja wetu fulani hivi kwamba leo kwa nini msishirikiane mkachanga kidogo huo mzigo ukapakizwa kwenye hizo gari, alafu nyie mka ajili ya uhai wa maisha yenu mkapanda kwenye gari nyingine, changieni kidogo kidogo, acheni gari ibebe mizigo ipeleke, alafu nyie ingieni kwenye gari nyingine kwa ajili tu ya usalama wa maisha yenu.
Kabisa.
Niko na mwenyekiti
Na ndio maana wengine wakianguka unakuta ile mizigo inawalalia, wanapoteza maisha wa kudumu.
anapoteza maisha au anapata ulemavu wa kudumu.
Sawa Vero, tunakushukuru kwa mengi uliyozungumza. Twende tukamalize na kaimu mwenyekiti wa mabalozi mkoa wa Arusha, ni mwanaume naye atazungumza kwa nafasi yake. Karibu sana Bwana John. Yes. Endelea tu. Yeah.
Asante, labda mi niweze kuongelea ishu ya kwanza kwamba wananchi wetu, pamoja na kwamba tunaongelea ishu ya wanawake leo, ajali za barabarani haiangalii mwanamke, haiangalii mtoto, haiangalii nani, ila inamwathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba elimu ya usalama barabarani itolewe kwa wananchi, pia hata hawa wanaotumia vyombo vya moto, magari, pikipiki na bajaji wawe safe kwenye barabara. Unakuta kwa mfano, unakuta mtu kwenye zebra kwa sababu ameshaambiwa na akili yake, mindset yake imeshahama kwamba hapa ni sehemu yake salama ya kuvuka, lakini bila kuangalia kwamba hiyo gari iko kwenye mwendo gani, atavuka bila kuangalia kwa sababu ameshaambiwa hii ni kivuko cha waenda kwa miguu. Kwa hiyo elimu itolewe. Kitu cha kwanza, elimu ikishatolewa watu watakuwa wamejua, wananchi wamejua namna ya kuvuka, na hawa wenyewe wanaoendesha vyombo vya moto pia wajue alama za usalama barabarani. Tunapoongelea alama za usalama barabarani, sio wote wanaoendesha vyombo vya moto wamesomea. Wengine wamepelekewa leseni nyumbani. Leo ukimwambia leo umesomea wapi?
Yeah. Wengine watundu kwenye magari ya familia, pikipiki za familia wanaendesha, wanajua basi.
Wanaendesha, wanajua. Sasa tukienda kwa namna hiyo, tuna assume kwa slogan ya madereva tunasema una assume yule anayetoka mbele yako sio dereva, wewe ndio dereva, ili wewe uepuke tunasema utumie udereva wa kujihami. Nirudi kwa upande wa dada zetu au mama zetu wanapokuwa wanatumia vyombo vya moto, utasikia kwanza nyumbani, kila mama utasikia bodaboda wangu, naelewa eh? Anapokuja huyo bodaboda wake, Hatukatai, lakini utakuta amejiandaa, amesuka nywele zake au amechana nywele zake, ametoka saluni, anapewa ile helmet, anaona
Mhm.
Hataki.
hataki, anaona itamchafulia nywele zake au itamvurugia.
Mtamchafua.
Sasa tunarudi katika hali ya uhai wake. Anapokuwa anakataa ile helmet, anapokuwa anapata ajali, zile nywele zake zitakuja zitakuwa hazina thamani, alafu pili itaenda kunyolewa saa zingine atapokuwa amepata ajali.
Zitakuwa hazina thamani tena.
Kwa maana hiyo sasa tunashauri hawa akina mama tuwape elimu ya kutosha, wajue umuhimu wa kuvaa zile helmet, wajue kwamba nywele zao sio muhimu kuliko uhai wao, kwa sababu akipoteza uhai, mwisho wa siku tunasema mama ni mlezi, atakuwa tutakosa atakuwa nani, hao watoto watakosa nani wa kuwalea, hata baba zao.
Mhm.
Tunalelewa na akina mama leo na wake zetu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli
Ni kweli ya.
Maana yake kama mwenyekiti wangu alivyosema, anasema baba anaamka, nguo zimenyoshwa, maji yamewekwa bafuni, anaoga, utasikia shati haujapasi vizuri, hebu rudi mpaka na mafuta.
kabisa. Mm. Mm. Ndio, mpaka na mafuta.
Kwa hiyo hatutegemei kukosa hizo huduma.
Eh, soksi.
Kwa hiyo namna ya kuzipata huduma ni kuwalinda hawa akina mama na watoto. Kwa mfano, sheria inakataza mtoto chini ya miaka 9 kupanda pikipiki, lakini leo akina
Tunawapakia watoto wanaenda shule wako watatu wote kwenye pikipiki moja.
wamepakizwa kwenye pikipiki moja.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kama nashauri pia hata vyombo vya habari vipase sauti. Viongozi wetu wa kisiasa wanapokuwa kwenye mikutano wawe na kipindi kidogo cha kuelimisha, kutoa elimu ya usalama barabarani. Itasaidia wananchi walio wengi wanawasikiliza nani hao wanasiasa msemaji. Walau hata akisema usalama barabarani jukumu letu sote, maana yake wananchi wote wanatakiwa wawe mabalozi wa usalama barabarani kusudi tuondoe au tupunguze hili janga la ajali.
Mhm.
Niongee kidogo kwenye ishu ya bajaji. Bajaji kimsingi inatakiwa ibebe watu watatu, dereva wake wanne. Sasa hivi bajaji inapakia mtu wa nne pale mbele, dereva watatu.
Wamejiongezea siti yao.
Wamejiongezea siti yao, lakini ni kitu ambacho ni hatari inapotokea dhahama yoyote pale mbele, yule dereva hataweza kujikwamua katika kuokoa maisha ya wale watu, ataenda kudondosha ile kitu, ile bajaji yake.
Tutarejea.
Nimekwambia mimi bingwa wa kucheza bao hapa mtaani.
Una bahati tu leo, ila hujamzidi Adamu.
Mbona Adamu simuoni?
Ameenda kliniki, nimepishana naye na mkewe nilipokuwa natoka kliniki.
Mke wa Adamu ni mjamzito, mbona hata mimba haionekani? Anawahi nini?
Ni muhimu mwanamke kuwahi kliniki mara tu anapogundua ni mjamzito ili kufuatilia maendeleo ya ujauzito na kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Mke wangu ni mjamzito wa mwezi mmoja, ina maana anatakiwa aende kliniki?
Hongera, ndiyo mnatakiwa muende.
Nitaweza kweli?
Mbona mimi na Adamu tumeweza? Ukifanya hivyo utalinda afya ya mkeo na mtoto aliye tumboni. Kila mwanaume anayejali familia yake anafanya hivyo.
Aha, asante kwa ushauri wako. Sasa naona kwa nini ni muhimu. Nitaenda kliniki na mke wangu.
Hapo ndo utakuwa bingwa.
Wanaume, hakikisha unakwenda kliniki na mwenza wako mara tu anapojihisi ni mjamzito na atimize mahudhurio yote kama anavyopangiwa na mtaalamu wa afya kipindi chote cha ujauzito ili apate huduma zote za kiafya.
Tunza afya yangu. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Haya, karibu Bwana John, tumalizie kuhusiana na hawa madereva wa bajaji ambao ulikuwa ukiwazungumzia.
Asante sana. Kwa upande wa madereva wa bajaji, mimi nashauri taratibu zote za kisheria zifuatwe kama LATRA walivyoelekeza. Kadi ya ile bajaji inasoma unabeba abiria watatu, dereva wanne.
Watatu.
Sasa unapomwongeza mtu mwingine pale mbele, maana yake mwisho wa siku utakosa control ya chombo chako. Mwisho kabisa mimi ni shauri kwenye vyombo vya sheria, polisi wasimamie wajibu wao kama wao wanapokuwa wamepakia pale wawaelekeze, sio kuelekeza, wao wanatakiwa watekeleze majukumu yao, waadhibu.
Kabisa.
Usipowaadhibu ukasema usirudie, maana yake atarudia.
Sawa, pale kwenye bajaji wanatakiwa wakae watu watatu na dereva akiwa ni wanne, lakini pale wakikaa wawili pale mbele, hata uendeshaji wa yule dereva bajaji kila mtu anaona kwamba unakuwa ni wa matatizo. Mwisho wa siku anaweza akashindwa kucontrol hata hiyo bajaji na ikasababisha ajali. Lakini pia hata na sisi tunapoona Gari imejaa, tuangalie pia kwanza maisha yetu. Tumepakia mizigo, mizigo haina thamani kama maisha yetu. Lakini pia unajiangalia wewe mwenyewe unapovuka barabara, afu unamwangalia na dereva. Dereva naye ni binadamu, ana mawazo yake, lakini pia ana akili zake kama mtu mwingine alivyokuwa na akili zake. Anaweza kaona kwamba amekukwepa, kumbe akawa amesababisha ajali. Kwa hiyo usimtegemee sana dereva kwamba atasimamisha ajali nani gari au pikipiki au bajaji, lakini jiangalie kwanza wewe. Lakini pia kumekuwa na huu utaratibu wa mzazi anakuwa na watoto watatu, anatumia bodaboda moja kuwapeleka watoto shule na kuwarudisha. Pia inakuwa ni hatari. Hata tatizo likitokea, basi unajikuta umepoteza watoto wote.
Ni kweli, kwa sababu pia hata wakati mwingine ukiwa barabarani ukitizama jinsi watoto walivyobebana, yani unayeumwa ni wewe unayeona.
Unayeona, yes, lakini mwenye mtoto wake haumii, na yeye ndo anawapakia pale nyumbani.
Yani wewe unaumia, mwenye mtoto haoni, na yeye ndio anawapakia. Na
Tunawaona asubuhi kila siku akiwa anapakizwa.
huyo dereva bodaboda ambaye unamtuma akawachukue watoto, hujui ameamkaje, hujui wakati mwingine akili yake anaijua mwenyewe. Sisemei kwamba ni wote, lakini sio sahihi.
Lakini pia na wao madereva wetu wawe na msimamo.
Wawe na nidhamu pia barabarani.
Nani, chombo changu kinapakia watu wawili, pakia watu wawili, kinapakia mtu mmoja, pakia mtu mmoja, kwa sababu unaweza ukachukua wote kwa tamaa ya pesa au kwa ajili ya kusema kwamba namstiri ule rafiki yangu ile, mimi ndo bodaboda wake. Baadaye ukija kupata tatizo ndo utajua ukubwa wa ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya ama udogo wake jinsi ambavyo ulikuwa unaifanya.
Lakini pia sisi abiria tunapokuwa safarini tusikae kimya pale tunapoona sheria nani dereva anavunja sheria na kanuni za usalama barabarani.
Tunatakiwa kupaza sauti.
Toa sauti, kwa sababu wakati mwingine mnaulizwa vipi gari linaendaje, dereva yuko timamu, yuko sawa, kumbe alikuwa anachati karibia waingize mtoni zaidi ya chupu chupu zaidi ya mara tatu.
Nasema sawa.
Mnapokaa kimya, manake tayari tatizo mnalifumbia macho. Mtakapopata ajali ndio mnakuja kusema baadaye, dereva ilikuwa inakimbiza, anachati.
Gari ilikuwa inakimbizwa, dereva alikuwa anaongea na simu. Tulishaona tu kwamba gari lilikuwa liko bovu linazimazima zaidi ya mara tatu. Hilda alikuwa ananiambia gari leo asubuhi lilikuwa linazima zaidi ya mara tatu, lakini wakimwambia dereva simamisha gari tushuke, hataki.
Haya,
Hatua gani zilichukuliwa?
hataki.
Ndio hivyo, mnataka kuingia mtaroni, ndio mnapaza sauti.
Haya, ndio mnaongea dereva lakini mwanzoni mliulizwa mkakaa kimya. Kwa hiyo tusikae kimya, paza sauti. Unapopaza sauti unaokoa maisha yako na wale abiria wenzio waliomo ndani ya gari. Usikae kimya.
Jioni, kama ulikuwa na la kumalizia.
La kumalizia ni kwamba nilikuwa natoa wito kwa chama cha madereva wa pikipiki na chama cha madereva wa bajaji Tanzania kwamba wawaelekeze madereva wao kwanza wakasome. Watakapokuwa wamesoma wana vyeti vyao halisi, wajiite maafisa usafirishaji kama wanavyojiita.
Kweli kama wanavyojiita. Unajiita afisa alafu unavunja sheria.
Wasipakie mishikaki, bajaji wasipakie abiria zaidi ya 4. Cha mwisho kabisa ni waase walimu wakuu magari yao inayotumia kuwabebea watoto wetu. School bus wanaita, watoto wanapakatana. Ukienda kwenye nauli wanayolipa ni zaidi ya mtu mmoja.
Kila mtu analipa siti yake, lakini wanapakatana watoto wawili watatu.
Wanapakatana. Sasa sisi kama wazazi, kwa maana ya wananchi, hii tabia tukemee. We mtoto wako umemlipia, kwa nini asikae kwenye siti hiyo?
Kwa nini asikae kwenye siti
Tunasema tusiwaulize watoto nani, walimu watawafelisha watoto wetu, tuangalie afya ya watoto wetu.
kabisa?
Kuna kipindi nafikiri clip mnaziona hata nyie watu wa vyombo vya habari, watoto wamebanana, mwisho wa siku wanashushwa, wanalia kwenye wamekanyagana kwenye noa, wamepakia kama wangapi mwenyekiti?
Wamekanyagana, wamegongana.
Zaidi ya 10 na zaidi ya 10 na.
Zaidi ya
Sasa wazazi tuwe karibu tunapopeleka watoto wetu kwenye mabasi, school bus,
Tuwaangalie.
wafuatilie pia.
tuangalie hiyo gari inapopita imeshusha mtoto wako, angalia kwenye hilo gari ina watoto wangapi, ni haki yako, unalipa ada na hiyo gari.
Ni haki yako kwa sababu unalipa. Na mtoto akija kukuambia, so mwalimu aenda akamdisi mtoto shuleni kwa vile umeenda kusema kwenye gari, ni haki yake ya msingi kwa sababu ada inalipwa.
Ndio.
Usafiri unalipiwa.
Kwa hiyo tupase sauti, mimi na mwenyekiti wangu tutajipanga, tutaenda kumwona afisa elimu wa mkoa, tuendelee na hili jambo. Mwisho wa siku tuwashukuru sana.
Sawa. Haya, msikilizaji, hao ni wadau ambao tulikuwa nao. RTO mkoa wa Arusha, SSP Zauda Mohamed ambao ulimsikiliza awali, lakini pia tulikuwa na Veronica Ignatus, mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha, pamoja na makamu wake Bwana John Martin. Na tukumbuke tu kwamba tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake ambao huadhimishwa kila tarehe 8 ya mwezi wa 3. Maandalizi kwenye jiji la Arusha yakiwa tayari yameshaanza, kwa sababu kitaifa inafanyika katika mkoa wetu wa Arusha, tukimtegemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mambo mengi yatakuwa yakifanyika katika mabanda mbalimbali yatakayokuwa yako pale kwa mkuu wa mkoa. Kubwa zaidi ni kutoa elimu kwa ajili ya usalama.
Barabarani, lakini pia masuala ya ardhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe mwanamke ambao una changamoto zako na matatizo yako hayajaweza kusikilizwa, ni siku muafaka sasa ya kufika katika viwanja hivyo kwa ajili ya kuweza kwenda kupata msaada, lakini pia kama kuna maswali yoyote unataka kuuliza, basi unapaswa kufika pale. Lakini pia wanasema kwamba kauli mbiu kwa mwaka huu, siku ya wanawake duniani 2025, wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa pamoja na uwezeshaji. Mengi zaidi tutakuwa tunayazungumza kwenye kipindi chetu cha Mishemishe kuhusiana na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kama inavyokuaga ada, tunazungumza na wanawake mbalimbali kuhusiana na siku yetu. Karibuni sana tena wakati mwingine.
Asante sana, tunashukuru sana Radio 5 kwa kutupa nafasi hii ya kutoa elimu kwa jamii.
7 kamili ni serikali ya mchana. Nilikuwa na Hilda Kinabo, mimi ni Tonie Kaisoi. Endelea kusikiliza Radio 5, Radio 5, Radio 5, Radio 5.